Habari ndugu mtazamaji, leo tunaenda kuangalia uhakiki wa vyeti kwa mwaka 2023 2024 kwenye mfumo wa RITA. So moja kwa moja tutaanza maelekezo ambapo utafungua browser yako ambayo ni Chrome. Tumekurahisishia, kwa hiyo usihangaike kusearch sana, wewe search AJIRAMPYAZONE Media au ajirampyazone.com, alafu kliki moja kwa moja utapelekwa kwenye website yetu, ambapo hapo kwenye website uki scroll down utakuta linki ya kufanya uhakiki wa vyeti RITA iko hapa. Lakini pia kama utaona uvivu ku scroll down, kuna sehemu ya kusearch hapa juu, utasearch neno RITA kisha uta click search na itakuleta moja kwa moja kwenye link ya kufanya uhakiki wa vyeti hapa RITA. Kwa hiyo hapa utakachokifanya utabonyeza hii link hapa. Hapa tumeweka maelekezo mbalimbali, hatua zote namna ya kufanya uhakiki wa vyeti. Hapa tumeweka steps zote kuanzia 1 mpaka steps ya 12, na pia hapa tumeweka maelekezo muhimu ambayo yalitolewa na RITA wakati wa ufunguzi wa mfumo huu mpya wa kufanyia uhakiki wa vyeti. So baada ya kusoma maelekezo, kuna sehemu hapa chini imeandikwa start the process here. Kwa hiyo utabonyeza hii sehemu ya start the process hapa na ndio tunaanza zoezi la kufanya uhakiki. Bonyeza register, andika jina lako la kwanza, andika jina lako la kati, andika jina lako la tatu, chagua jinsia yako, chagua utaifa wako, andika email yako kwa usahihi bila kukosea na email iwe active. Andika namba yako ya simu kwa kuanza na 0, kisha andika password yako kwa kuchanganya herufi kubwa na ndogo, changanya namba pamoja na special characters, kwa mfano alama ya uandishi yoyote ile, kwa mfano alama ya mshangao au A iliyozungushwa au at. Hakikisha taarifa ulizojaza, kisha bonyeza neno register. Hapo utakuwa umemaliza kutengeneza akaunti yako kwa ajili ya kufanyia uhakiki wa vyeti na utakuwa umetumiwa link ya kuactivate akaunti yako kwenye email yako. Ili kuona link ya kuactivate account, fungua Gmail account kwenye simu. Angalia email iliyoandikwa no reply rita online, fungua email. Bonyeza sehemu iliyoandikwa account activation na hapo utakuwa umemaliza kuactivate account yako. Bonyeza sehemu imeandikwa go back home, kisha bonyeza sign in. Andika email yako na password yako ambayo umetoka kuiunda, kisha bonyeza neno login. Hiyo ndio dashboard ya akaunti yako ya RITA. Bonyeza vimistari vitatu upande wa kulia juu. Bonyeza birth application. Kisha gusa sehemu imeandikwa request verification. Anza kujaza taarifa zako kwa kuandika jina lako la kwanza. Andika jina lako la kati kama lilivyo kwenye cheti chako cha kuzaliwa. Andika jina lako la tatu. Kama kuna jina lingine pia andika. Kama hakuna unaacha. Chagua tarehe yako kwenye kalenda iliyopo kwenye mfumo, tarehe yako ya kuzaliwa. Kisha bonyeza set. Andika namba yako ya simu tena iliyo active kwa kuanza na 0. Andika entry number ya cheti chako. Entry number ya cheti chako ipo katika details zote za kwenye cheti chako. Utakuta namba imeandikwa number of entry au imeandikwa entry number. Hakikisha sehemu yenye mkato unaandika mkato, na sehemu yenye nukta unaandika nukta, na sehemu yenye herufi kubwa unaandika bila kukosea. Chagua mkoa uliozaliwa, chagua na wilaya ulipozaliwa. Chagua sababu ya kufanya uhakiki wa cheti chako, kisha jaza taarifa za mama kwa kuanza na jina la kwanza la mama na jina la pili la mama, kisha malizia na jina la tatu. Ikiwa mama anatumia majina mawili, andika sehemu ya jina la kwanza na sehemu ya jina la tatu ambayo ni surname.
Bonyeza continue, kisha itakuleta sehemu ya attachment. Ukiexpand hii sehemu ya attachment utakuta maelekezo haya. Hiyo sehemu ya attachment, piga tiki kwenye cheti cha kuzaliwa ili kuattach cheti chako. Bonyeza choose file, kisha chagua cheti chako kwenye simu yako ulipokihifadhi. Cheti chako kiwe kwenye PDF. Unaweza ukapreview cheti chako kwa kubonyeza neno open. Baada ya kuattach cheti chako, maliza process kwa kupiga tiki sehemu ambayo imeandikwa I have read and understand, kisha bonyeza continue. Baada ya kubonyeza continue, ita request control number kwa ajili ya malipo. Malipo kwa ajili ya kuhakiki cheti cha kuzaliwa au cheti cha kifo ni shilingi 3,000. Hapo utakuwa umepata control number kwa ajili ya kulipia cheti chako kianze process ya uhakiki. Kwenye sehemu ya application za vyeti kuna sehemu imeandikwa pending na submitted. Ukigusa hii sehemu ya submitted utaona maombi ambayo bado hayajalipiwa. Hapa tutaonesha namna ya kulipia. Ingia kwenye menu ya mtandao wako wa simu. Kwa mfano mimi hapa nitatumia Tigo. Bonyeza namba 4 lipa bili. Bonyeza namba 5 malipo ya serikali. Kisha bonyeza namba 1 ingiza namba ya malipo. Baada ya hapo ingiza control number uliyopata kwenye mfumo. Baada ya hapo bonyeza namba 1 kulipa kiasi chote au kulipa nusu nusu ikiwa utalipa mara mbili au zaidi. Kisha weka namba yako ya siri kuthibitisha malipo yako. Hapo utakuwa umemaliza kufanya malipo yako. Ukirudi kwenye akaunti yako baada ya muda mfupi utakuta status ya ombi lako imeshabadilika kutoka kwenye not paid na kuwa paid. Baada ya hapo utasubiria majibu kutoka RITA kwa ajili ya kupakua cheti chako chenye muhuri uliogongewa na RITA. Hiyo ndo process nzima ya kufanya uhakiki kwa kutumia mfumo mpya wa RITA. Asante kwa kuangalia video hii. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment na kushare video hii kwa wote ambao wanauhitaji na content kama hii ya kufanya uhakiki wa vyeti. Usisahau kusubscribe. Thank you.